Ni aje wadau, kama umefikisha 24 years na huna do, jua wewe sasa hauko no longer broke, sasa uko poor. So kama umefikisha 24 years na ni pesa hauna, sasa ushatoka ile ligi that hauwezi lalamika that oh, sikuenda shule, oh, class 8 sikupita, oh, sikupelekwa college, mzazi wangu hakunifunza, nilikuwa napigwa nikiwa mdogo. Sasa hakuna blame game. Ukihit tu 24 na huna do, wewe sasa wewe ni maskini. Sasa ndio poverty imeanza. At least kama mtu hajafikisha 24 years unaweza elewa enyewe sija start up maisha kwa sababu ya 1 2 or 3 things, ama sikuwa nimemaliza campus ndio maana sikuwa hii na hii. Lakini kama umefikisha 24 years, irregardless haukupelekwa shule, hata hukukanyanga shule, after form 4 huku proceed na masomo yako, huna blame game. Ni it's time you cope with reality, start working. Jua watu wote walikuja Nairobi bila anything. Hata ninifuata hao kina hata Churchill ama kina nani walikuja Nairobi bila anything, but through persistence, consistency and good characters, good virtues, kuweza kuanalyze economics, kukua sober, kujua kuna hustle fulani unafanya, unajua enyewe hii iko toxic na ile ingine inajipea zaidi, si heri kwanza hata niachane na hii kwanza nisonge ile. Kuna time ya life unajua enyewe hii kitu ni kama nalemewa, si kwanza ni tako ile ingine, nikishamaliza ili nikuje kwa hii. So those are some dynamics. Pia the friends you choose are very important. Hiyo ndio lesson yangu leo, financial literacy class 101. Thank you.